Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtoto huyu alizaliwa tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 12 za jioni. Alikuwa hajapewa hata jina huyu mtoto. Na ilipofika tarehe 10 mwezi wa kwanza, siku moja baada ya kuwa amezaliwa mwaka huu, majira ya saa 7:30 mchana, baada ya mama mtoto ninaomba nimhifadhi kwa sababu za kimaadili mama yake. Mama huyu ana umri wa miaka 23, mkulima lakini mkazi wa Sinai Nyakato. Baada ya kujifungua mtoto huyo aliruhusiwa kutoka kituo cha afya cha Buzuruga na akaanza safari ya kwenda nyumbani. Mama huyo akiwa anaelekea nyumbani kwake alifika kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa ina gate. Alifika kwenye geti la kituo cha afya hapo hospitalini ambapo alikutana na mwanamke mmoja ambaye alimtambua. Alikuwa mfahamu, lakini mama alikuwa ni mrefu wa wastani. Akamrubuni na kumwomba aende naye nyumbani kwake mtaa wa Nyakato Magharibi ili apumzike kidogo kabla ya kuendelea na safari yake ya kurudi nyumbani kwenda kumuonyesha mume wake mtoto ambaye alikuwa wamepata bahati ya kumpata. Huyo Joyce Mbuya, huyo mama sasa, samahani, alikubali sasa. Akakubali kuongozana na huyo mama ambaye ndiye alikuwa amemuona kwa siku ya kwanza. Alipofika kwenye nyumba moja karibu na hapo, akaambiwa aingie bafuni aoge ili apate nguvu ili kuendelea na safari yake ya kwenda nyumbani. Mama huyo akadanganyika na kwenda kweli kuoga. Alipoingia bafuni kuja kutoka, akakuta huyo mama aliyejifanya msamaria mwema amekwisha ondoka na kile kichanga na kutoweka pasipo kujulikana. Taarifa juu ya tukio hilo la kusikitisha la wizi wa mtoto zimeripotiwa na sisi jeshi la polisi tunafanya uchunguzi wa kumtafuta. Kwenye tukio hili nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao watakuwa na taarifa pengine ya mtoto ambaye pengine ana huduma nzuri au atakayetilia shaka, watoe taarifa katika kituo cha polisi ili tuweze kuchukua hatua. Lakini kwenye tukio hili nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wazazi kuendelea kuwa makini, lakini kuendelea kuwa waangalifu. Kamwe wasimwamini mtu yeyote wasiyemfahamu, hasa linapokuja swala la huduma kwa mtoto, na wasimwamini mtu yeyote kwa wema wa ghafla tu uliojitokeza, kwa sababu watu wengine wanapitia kwenye mazingira hayo na kufanya uhalifu wa kuiba watoto. Lakini pia tukio lingine la wizi wa mtoto limetokea Sengerema. Ni kwamba katika kitongoji cha Nyankorongo tarehe 14 mwezi huu mwaka huu pia majira ya saa 2 za usiku kulipatikana taarifa za wizi wa mtoto mwenye umri wa miezi 3 ambaye pia mtoto huyo jina tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili, ambapo inadaiwa mama wa mtoto huyo ambaye ana umri wa miaka 24, naye nahifadhi jina lake, mkulima na yeye ni Mkuria huyu, alikwenda sokoni katika kijiji cha Nyamatale kwa lengo la kuuza dagaa na akamwacha mtoto kwa mama yake mzazi ambaye ni bibi wa mtoto huyo, huyu bibi anaitwa Catherine Rubigisa. Baadaye bibi wa mtoto naye alikwenda mashineni kusaga, akamwacha mtoto kwa dada yake mwingine ambaye anaitwa Catherine Faustine ambaye ni mtoto pia mdogo, ana umri wa miaka 6, mwanafunzi wa darasa la kwanza. Kwa hiyo mtoto akaachwa kwa mtoto. Baadaye Catherine akiwa hapo nyumbani na huyo mtoto mdogo, ndipo alikuja mwanamke mmoja ambaye hawakuweza kumtambua jina lake wala anapoishi, akamwambia ampatie mtoto amsaidie kumbembeleza kwa sababu mtoto huyo alikuwa analia, na akaweza kumpa mtoto huyo Catherine shilingi 200 na akamwambia aende kununua sabuni. Kile kitendo cha yule mtoto kuondoka, kabla yule mtoto ameanza safari ya kuondoka, ndipo mwanamke huyo ambaye hajulikani aliamua kumchukua mtoto huyo kwa nguvu na kukimbia na kutoroka pasipojulikana. Msako mkali unaendelea kwa ajili ya kumtafuta huyo mtoto tukishirikiana na wananchi wa wilaya ya Sengerema. Kwenye tukio hili pia nitoe wito kwa wazazi wote Na walezi kwamba wawe waangalizi wazuri kwa watoto wao ambao wana umri mdogo, kamwe wasiwaache katika mazingira ambayo si salama, au wasiwaache kwa walezi au wasimamizi ambao hawana uwezo wa kuweza kuwalea vizuri wale watoto kwa kuangalia vizuri wasiweze kukutana na zama za aina yoyote ile. Mkoa wa Mwanza ni kati ya mikoa ambayo inapitiwa na mradi wa treni ya mwendokasi SGR ambayo inapita katika maeneo yetu na inaishia katika destination yake ni mkoa wa Mwanza. Lakini pia kuna miradi mingine ya mkakati, miradi ya mkakati ya ujenzi wa daraja la JPM linalotoka Busisi kwenda kule Sengerema na miradi mingine ambayo inajengwa katika mkoa wetu. Sasa miradi hii ni jukumu la jeshi la polisi kuimarisha doria, kuimarisha ulinzi, lakini tukishirikiana na wananchi na wafanyakazi kwenye hiyo miradi kuhakikisha kwamba miradi hii haikwami kwa sababu zozote za kiusalama na wanaenda kufanya kazi kwa usalama na vitu visiibiwe kamwe. Sasa kwenye hilo jeshi la polisi tumekuwa na mkakati mmoja wa kudhibiti uhalifu katika maeneo ambayo miradi hiyo inapita katika mkoa wetu. Tunafanya operations zinazoongozwa na taarifa kutoka kwa wananchi, zinazoongozwa na taarifa kutoka kwa askari wetu wenyewe, lakini zinazoongozwa na wafanyakazi waadilifu ndani ya hiyo miradi. Baada ya kuzikusanya zile taarifa, tunaamua kufanya operation ili kudhibiti uhalifu katika hayo maeneo. Sasa katika operation ambayo tumeifanya kuanzia tarehe 11 mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi, katika operation hiyo tumeweza kukamata mafuta lita 4,426 aina mbalimbali zikiwepo diesel na petroli, na pia tunawashikilia watu 9 kwa tuhuma za makosa mbalimbali ya kupatikana na mali zinazodhaniwa kwamba ni za wizi. Mafuta haya na mali nyingine ambazo nitakwenda kuzitaja ni zile mali ambazo zinadhaniwa kwamba zimepatikana katika njia ambazo sio halali. Na operation hiyo tumeifanya katika maeneo yafuatayo. Katika mkoa wa Mwanza tumefanya katika vijiji vya Isunga, Nkalalo, Bukwimba, Malya, Usagara, Nyambiti, Misungwi na maeneo mengine.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.